Andika ufalme wa Mungu. Kichwa cha somo la leo, ufalme wa Mungu. Tunapoongea kwa habari ya ufalme wa Mungu, Yesu alijaribu kueleza ufalme wa Mungu kwa mifano. Lakini ufalme wa Mungu umesitirika. Tunapoongea kwa habari ya kusitirika, unaweza ukawa umekaa miaka mingi kwenye wokovu lakini usiujue ufalme wa Mungu mpaka upate neema ya kufunuliwa, upate kujua siri za ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yesu akawa anaongea kwa mifano, halafu wanafunzi wake akamuuliza, mbona unasema kwa mifano? Akasema, ninasema kwa mifano kwa sababu ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wale hawajajaliwa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu una siri zake, halafu zimesitirika sana. Kila unapoendelea kumtafuta Bwana, anazidi kuzifungua zile siri za ufalme. Na unapoendelea kuijua siri ya ufalme moja, kuna mlango fulani unaanza kuona uko wazi mbele yako. Kwa hiyo umekaa kwenye wokovu miaka mingapi haijalishi. Kinachojalisha siri za ufalme zimefunguliwaje machoni pako. Kwa sababu hata siri za ufalme kufunuliwa machoni pa mtu ni neema. Na ndio maana unaweza kukuta unasoma Biblia mahali pale pale, lakini kuna siku unasoma unaona kuna kama kitu kimefunuliwa mahali pale pale ambapo unasoma kila siku. Ujue tayari kuna siri ya ufalme imefunuliwa machoni pako na Roho Mtakatifu. Maana yeye ndo anayetufunulia yale yaliyositirika ya ufalme wa Mungu. Sasa leo nataka tuende tukasome kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Sehemu hii ya kujua siri ya ufalme wa Mungu. Tunataka tuende tukasome katika kitabu cha Mathayo sura ya 6. Nitaanza kusoma ule mstari wa 25 hadi mstari wa 34. Maandiko yanasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hao. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote Mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Nimekosea? Nimesoma sawa sawa? Amen. Tunaona hapa kuna siri ya ufalme ambayo wanadamu wanapigana, ama wanadamu tunapigana nayo siku zote. Na moja ya siri ya ufalme ambayo inakutana na vita ya mwanadamu, basi mojawapo ni hii siri hapa, ya kwamba mwanadamu asumbukie nini? Kwamba mwanadamu asumbukie nini? Ni nini mwanadamu anatakiwa kusumbukia? Vita iko wapi? Vita ipo katika ulimwengu huu, kwa sababu Yesu anawatambulisha, anawaambia wanafunzi wake, anawaambia hivi, sikia, mimi si wa ulimwengu huu. Anajaribu kueleza ya kwamba ulimwengu huu una system yake, una namna the way, una namna vile ambavyo maisha yake, utaratibu wake unaenda. Lakini Yesu yupo katika ulimwengu huu, halafu anatangaza, anasema mimi si wa ulimwengu huu, mimi sio wa system hii. Sasa angalia, tumezaliwa katika system ambayo ama mfumo ambao tumeona mama anaondoka asubuhi na baba anaondoka asubuhi, wanaenda kazini, wanaenda wanafanya kazi, alafu wanatuambia tunaenda kuwatafutia ada. Alafu naona wa baba na mama ameenda, amerudi na ada, alafu naona anasema tumeenda kutafuta chakula. Alafu nakuta kweli alivyoenda alivyorudi, amerudi na vitu, alafu hivyo vitu ndio mnapika tunakula pale. Ni mfumo wa dunia hii ya kwamba kinacholiwa ni kilichoenda kutafutwa. Unachokipata ni kile ambacho umekitafuta. Ni mfumo wa dunia hii. Tumezaliwa kwenye mifumo ambapo hatuwezi kupingana kirahisi sana mpaka pale ambapo tutaamua tuweke mfumo wa dunia hii kulia ama kushoto na mfumo wa Mungu tuweke kulia, halafu tutofautishe hivi vitu, halafu tuone namna gani tunamuona Mungu katikati yake. Maandiko yanaeleza ya kwamba mwanadamu anasumbuka kwa nini? Ameeleza, anasema tunasumbuka kwa ajili ya tule nini, tuvae nini, tuishi wapi. Hayo ndio masumbuko ya mwanadamu. Na ukiona mwanadamu anahangaika kutafuta kazi, anahangaika kufanya kitu fulani, anahangaika kufanya biashara, ni ili ajue anakula nini, anavaa nini, watoto wanakula nini, wanavaa nini, shule je ya watoto wanaenda shule nzuri, at least anaenda holiday vacation, anaenda kutulia, akienda huko atakula, atafanya. Ndio system ya dunia hii. Kwa unakuta maandiko yanapoeleza, Yesu alipokuwa akieleza kwa habari ya mwanadamu, alikuwa anapangua ngome fulani hivi ambalo limekaa huko, ambalo ni gumu sana kulipangua, lakini ndio mahali penye siri ya ufalme. Mahangaiko yale ya nje, unakuta hata mtu amekuja kanisani anahangaika, ninaumwa. Kusanyiko la watakatifu, unakuta labda ni kusanyiko la watakatifu, lakini kumbe ile kusanyiko linaitwa ni kusanyiko la watakatifu, lakini kila mmoja amekuja na demanding yake, amekuja na uhitaji wake. Tena yamkini katika uhitaji kipaumbele sio ule uhitaji wa kumpa Bwana sifa ama kumwabudu Mungu. Uhitaji kwamba mimi unajua nadaiwa na deni, halafu vitu vyangu vitauzwa kesho kutwa, acha niende kanisani. Unakuta tuna maisha fulani ambayo tunasumbukia kwa hayo maisha. Sasa maandiko yanaeleza, Yesu anawaambia akasema hivi, kwa nini mnasumbuka mle nini au mvae nini? Anajaribu kuangalia, anasema, je, ndege wa angani, je, ua la kondeni linapendeza vile, linafanya kazi gani?
Na aliyelipendezesha ni nani? Je, sio Mungu? Lile ua halifikirii kwamba litakula nini. Ua la kondeni haliangalii kwamba lifanye kazi gani ili liweze kustawi, lakini Mungu analistawisha. Anasema hata katika enzi ya Suleiman hakustawishwa na kupendezeshwa kama hayo maua ya kondeni, lakini Mungu anayafanya hivyo. Ustawi wa maua ya kondeni yamkini hapa wote hatujafikia, kwa sababu kuna maua yanapendeza sana, na ukijiangalia we mwenyewe unabaki unalishangaa lile ua dakika 10. Kwa sababu gani? Hata ukiliangalia limekuzidi. Unaangalia na linapendeza, unabaki hadi unalibeba sasa twende nyumbani. Unalichukua lile ua unalipeleka nyumbani ili likapendezeshe nyumba. Sasa kama unapendeza zaidi, ulichukua ua la nini? Si wewe mwenyewe ungekuwa ua? Lakini umeona ua limependeza zaidi. Ni nani aliyelipendezesha lile ua? Ni Mungu mwenyewe amelifanya ling'ae na lipendeze vile. Halifanyi kazi yoyote, lakini linalishwa, linatunzwa, linapendeza. Mungu anatupeleka kwenye sura ya picha, tuone picha halisi. Anasema, na ninyi je, mnasumbukia nini? Asubuhi mkiamka mnahangaika nini? Ulishawahi pita Kariakoo pale, unaona watu wanavyopishana. Umeona watu wanavyopishana Kariakoo, kila mmoja anamgonga, hamna hata muda wa kuombana msamaha Kariakoo. Kariakoo ukigongwa pa, usigeuke ukaangalia nani aliyekugonga. Utapigana na wangapi? Kwa sababu unageuka pap, kipindi unageuka unamtafuta aliyekugonga, unapigwa tena. Angalia wanavyopishana. Kule wanapishana wanatafuta nini? Kila mmoja anatafuta apate chakula asubuhi asubuhi, apate cha kuvaa asubuhi asubuhi. Unakuta mtu anatafuta kwa jasho, jasho linamtoka kweli kweli, anahangaika anatafuta wateja kwa namna yoyote ili ajue atakula nini, atavaa nini. Anatembea kwenye system ya dunia hii ambayo inamlazimu ili ale, ili avae, ni lazima akae katika hiyo mihangaiko. Kuna vipaumbele lazima viweke. Na unakuta kuna mtu mmoja huwa naongea na watu hapa, nasema mchungaji, sitaweza kufika kanisani. Kwa sababu gani? Yaani kazini hawajanipa ruhusa na siwezi kuacha kazi, manake ni kipaumbele cha kwanza hicho. Kanisani ni kipaumbele cha pili. Siku akipata nafasi ndio anakuja. Siku kazini wakimwachiachia huru ndio anakuja. Ni kipaumbele. Ni kipaumbele. Lakini maandiko yanarudi na kutuambia kwamba je, hivyo ndivyo wanadamu tunavyovihangaikia. Ulimwengu wa roho, ufalme wa Mungu unaongeaje juu ya mahangaiko yetu ya kila siku? Hilo ndio swali ambalo Yesu alilijibu hapo. Kwa sababu vipaumbele, kila mmoja na vipaumbele vyake. Na ukiishi kwenye dunia hii bila vipaumbele, we ni mtu unakuwa ni wa ajabu sana katika ulimwengu huu. Hela ipo inatosha, hamna hela isiyotosha, ila je, una vipaumbele gani? Dunia hii lazima uende kwa vipaumbele. Na mtu yoyote aliyefanikiwa usidhani alikuwa na hela nyingi kuliko wewe. Aliweka vipaumbele vyake vizuri. Anasema hii hela ikija nanunua stuli. Bora nilale na njaa, lakini kipaumbele ni nini? Ni stuli, lazima ninunue stuli nipate kukaa. Hela ikija tena kununua stuli. Ukienda kwenye chumba cha mwenzako unakuta ana kastuli kake anakaa pale, wewe bado unakaa chini. Haimaanishi yeye alipata hela nyingi. Ila vipaumbele vilitofautiana, kwa sababu mlipata hela siku moja, wewe mwenzako wakati ameenda kununua stuli, wewe ulienda kufanya mambo mengine. Aidha uliamua kwenda kula, ama ukasema hii hela naenda kumtembelea shangazi kijijini. Mwenzako akasema hii hela ninaenda kununulia stuli. Ni vipaumbele. Shangazi ukifika dakika moja, umekuja jamani, asante kaka, pesa kule imeisha hapa. Basi unaondoka lini? Naondoka kesho. Sawa, kesho yako umepakia gari, huyo umeondoka. Hela imefanya nini? Imeisha. Moyo wako umefurahi kwa sababu ndio kipaumbele chako. Yule mwingine naye ana shangazi, lakini akasema shangazi, tutakutana mwishoni mwa mwaka nitakapoenda kufanya mambo mengine, na shangazi nitakutana naye huko huko. Saizi acha ninunue kistuli kwanza.
Wewe unaporudi kutoka kwa shangazi yako unakutana na zulia, unakaa chini. Yule mwenzako amekaa kwenye kistuli. Unasema yani Mungu kafungua milango mingi kwa huyo. Ni milango ile ile, lakini vipaumbele vyetu ndio vimefanya nini? Vimetofautiana. Na hiyo ndio unapoona mtu ana kazi yake, ana kazi nzuri, lakini mpaka leo unakuta anatembelea daladala. Unaweza mbona ana kazi nzuri anatembelea daladala na miaka mingi? Ni vipaumbele. Ni vipaumbele. Usimshangae kwa nini anatembelea daladala. Kipindi wewe unatembelea gari namna hii, unapaki kwenye nyumba ya mtu, yeye anatembelea kwenye daladala lakini anaenda nyumbani kwake. Ni vipaumbele. Yeye aliamua ajenge ili atembee kwa miguu, wewe uliamua ukae kwenye nyumba ya mtu ili utembee kwenye gari. Ni vipaumbele. Na hakuna aliyekosea na hakuna aliyepatia. Wote ni vipaumbele vya watu. Na huwezi kusema kipaumbele cha mwingine ni bora kuliko cha mwingine, kwa sababu kila mmoja ana vipaumbele vyake. Kwa hiyo usije ukaanza kuhukumu. Usije ukaanza kuhukumu kusema yani nyinyi. Yani nyinyi. Usihukumu, kila mmoja ana vipaumbele vyake. Mimi kuna mzee mmoja nimeenda kijijini siku moja, alinivamia akaanza kusema, "Hey, mmekuja wajinga kabisa nyinyi." Nauliza, "Hey, mzee, mbona haraka hivyo?" Ama wajinga nyinyi, hampandi miti, hampandi miti, miti na faida, miti. Yani ona, una mti gani wewe? Una mti gani? Wewe una mti, una mti wewe, una mti wewe. Sasa nikamwambia kweli sina mti yeye. Lakini ndio kipaumbele changu. Ni nani aliyekuambia mimi nataka biashara ya miti? Je, nikikwambia ninachofanya mimi, nikikuuliza wewe unacho, utakuwa nacho? Unataka mimi nikapande miti? Wote tukipanda miti. Tolee mfano hapa, wote tuna miti. Tutakuwa makaratasi sasa hapa. Wote tufungue kiwanda cha makaratasi wote, kwa kuwa wote tumepanda miti. Lazima kuna mgawanyo wa vitu na kuna vipaumbele. Mwingine akipata hela yake anaenda kupanda mti. Haleluya. Mwingine akipata hela yake anaenda kununua ng'ombe. Sasa aliyenunua ng'ombe na aliyepanda mti, tusilaumiane, kila mmoja na kipaumbele chake. Haleluya. Kwa unakuta najaribu kueleza kwamba mwanadamu, kila mwanadamu ana kipaumbele chake. Sasa tunakuja ulimwengu wa roho unadai nini? Tofauti ya kipaumbele chetu, mimi na wewe, wewe na yule, huyo na jirani yako, wote mpo mahali hapa, tupo mahali hapa, vipaumbele vinatofautiana. Yesu anaweka clear hapa, ameweka mambo yaliyonyoka kabisa. Akaambia, unajua nyinyi kwa nini mnatangatanga? Ambia, unajua nyinyi kwa nini mnahangaika lakini hampati kupata vile mnavyotaka? Kwa sababu gani? Hamjajua formula, hamjajua utaratibu wa ufalme wa Mungu. Akafunua ufalme, siri ikafunuliwa. Aiza, sikiliza, haimaanishi usifanye kazi, haimaanishi usijishughulishe, lakini maandiko yanasema hivi, utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mambo mengine yote yatakuwa ni ya ziada, utazidishiwa. Ni matunda ya kutafuta ufalme wa Mungu. Sikia, ukiutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, utavalishwa na Bwana. Kuvaa ni matunda ya kutafuta ufalme wa Mungu. Nini maana yake? Usikae hivi kadhania litashuka gauni tu. Bwana atafungua milango imradi umeamua kuwekeza akili yako kwenye ufalme. Ndio tunasema ile kingdom mindset, kwamba mtu anaangalia hivi, nyumbani mwa Bwana mnaendaje? Haleluya. Nyumbani mwa Bwana kuna nini? Mimi ninatakiwa nifanye nini kwenye nyumba ya Bwana? Kama nina elimu, elimu yangu itakuwa na manufaa gani kwenye nyumba ya Bwana? Kama nina karama, karama na vipawa, je, hivyo vipawa na karama kwenye nyumba ya Bwana ninavifanyaje? Hapo unaanza kumwangalia Mungu kwanza. Halafu ukimwangalia Mungu kwanza, yeye anaanza kukutana na haja za moyo wako. Lakini ni mpaka uamue ya kwamba umeamua kuitafuta, kuitembelea system ipi. Kama umeamua kuitembelea system ya dunia hii, haya nayoyaongea ni upuuzi. Haleluya. Lakini kama umeamua kumtafuta Bwana, ni lazima mtu mmoja kipaumbele chake cha kwanza kiwe ni Mungu, ni ufalme. Haleluya. Lazima tutafute kanisa ama tupate kanisa ambalo vipaumbele vyake ni Bwana. Kwa mfano gani? Kwa mfano mzuri tu, ninaenda kuomba kazi.
Hiyo kazi inaniambia hivi, utafanya kazi kwa siku zote 7 hadi siku ya Jumapili. Utafanya kazi. Sasa tunaangalia kwamba hadi siku ya Jumapili nifanye kazi. Ili nipate nini? Nipate fedha ya kwenda kununulia nguo, nipate fedha ya kwenda kununulia chakula. Tunataka kuona mtu ambaye amesoma huu mstari ameelewa atafanya nini. Umeambiwa unakupa kazi, lakini hiyo kazi inakufanya ukae mbali na Mungu. Tuone mtu ambaye anaujua ufalme wa Mungu, imefunuliwa hiyo siri, tuone atareact vipi, tuone atakubali ama atakataa. Maandiko yanataka tufanye nini? Maandiko yanataka tuseme hivi, hiyo kazi imradi hainipi siku ya Mungu, hiyo kazi mimi sio ya kwangu. Haleluya. Haleluya. Tuone mtu mmoja ambaye atasema hivi, ni bora niache hii kazi, ni bora nifukuzwe kazi, ni bora hii kazi basi imradi nipate siku moja at least basi moja kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu. Sasa unapata kazi inakula hadi siku ya Bwana, halafu nasema hii kazi imetoka kwa Mungu. Hiyo haijatoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anataka vipaumbele vyako vyote viwe kwa Bwana. Haleluya. Kama unataka kazi, lazima kazi yako iwe haiingiliani na ratiba ya Mungu. Kama ni biashara, kisha kwamba biashara yako haiingiliani na ratiba ya Mungu. Unajua hii somo ni gumu sana kwa Wakristo, sijui nini shida ni nini, lakini kwa Waislamu sio gumu, sio somo gumu. Wenyewe ikifika saa ngapi wanafunga mlango wa duka lake, anaenda wapi? Kuswali, na wanafanikiwa. Lakini Mkristo akishaona wateja wengi anaambia mchungaji, mchungaji, nitatuma fungu la 10. Sitaki fungu lako la 10. Kwa sababu sio lengo. Lengo ni moyo wako kwanza, ni roho yako kwanza. Unakuta mtu mmoja akiona tu kuna, ndio maana Mkristo ambaye amelijua hili somo hawezi kuwa kawaida. Lakini sio rahisi mpaka mtu mmoja uamue kuchagua upande. Na ili ufanikiwe lazima ukubali kulipa gharama ya andiko hili. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake sio kitu chepesi. Kuna mwingine akiambiwa tu hapa, hela yako unadai shilingi ngapi? Milioni 3 eh. Unadai milioni 3 eh. Jumapili saa 4 njoo chukua. Jumamosi anakupigia simu mchungaji, mchungaji, ninaomba dharura kesho sitafika kanisani. Nini? Yaani anaanza sasa kudanganya, yaani kosa juu ya kosa, anaongeza ukubwa wa kosa. Ili aende akaichukua ile fedha, akishaichukua anaona kama ameshinda. Angalia itakavyopukutika hiyo hela. Alafu bado umeleta shida mbele za uso wa Bwana. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unahitaji mtu mmoja mwenye nguvu atakayeweka kipaumbele. Madhara yake ni nini? Tunatafuta nguo, tunatafuta kulala, tunatafuta chakula, tunatafuta afya, lakini vyote hatuvipati kwa sababu tumekosa direction, tumekosa mwelekeo wa kiufalme wa Mungu. Na ndio maana mtu mmoja anaweza kaja hapa anaumwa. Huwa anamwambia hivi, unaumwa eh? Unaumwa nini? Naumwa hapa kichomi, alafu hapa kinauma lini? Toka mwaka uliopita kinauma. Naambia sikiliza, anza kupanga viti. Akipanga viti anasema njoo kesho, njoo wiki ijayo. Akifika ija panga speaker. Akifika si panga. Nauliza vipi kichomi? Ah, kilishaga si kilisha lini? Kwa sababu gani? Ulianza kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, kichomi lazima kiondoke. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kichomi, kichomi kitaanza leo, nitakuombea, kesho kitarudi tena. Mpaka uijue hii siri, ukaanza kumtafuta Bwana, ndipo utaona vichomi vimeondoka. Mtu mwingine anakuja hapa kwa ajili ya kazi, anafika hapa, mchungaji, naomba niombee kazi. Yaani ni kijana mwenye nguvu zake, anafika naomba kazi, kazi, unawekea mikono kazi, pokea kazi, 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 kazi. Huyu ameondoka, hajui hata vitu vimepangwaje, hajui hata kesho. Ye yupo tu. Ye ajenda yake ni nini? Kazi. Nikuhakikishie, badilisha ajenda leo. Ajenda yako hiyo ni ufalme wa Mungu. Uulize, jamani, hata hapa kwani kuna kitu gani naweza nikakifanya? Halafu kipindi umeanza kujifunza kinanda pale, ton tan tan ton ton, unaitiwa kazi kule. Kwa sababu gani? Unaanza na ufalme wa Mungu, mengine yote unayoyatafuta yanakuwa ni ziada. Lakini changamoto tumegeuza. Ndio maana tunavipata vitu kwa shida, kwa sababu tumegeuza kanuni ya Mungu.
Sawa sawa, barabara ya kurudia sisi ndio tunafanya nini? Tunaenda. Ndio maana ajali ni nyingi, tunakwepwa sana. Bodaboda hiyo kidogo ni. Kwa nini umekosokosa na ajali 200 kwa siku? Kwa sababu barabara ya kurudi wewe unafanya nini? Unaenda. Maisha yetu yana ajali nyingi kwa sababu barabara ya utaratibu wa Mungu ya kurudi sisi ndio tunafanya nini? Tunaenda. Lazima ajali nyingi sana. Lakini kama ukifuata utaratibu wa ufalme wa Mungu, barabara ya kwenda wewe nenda, barabara ya kurudi wewe rudi, huwezi kutana na ajali. Maisha yetu yamekuwa ya kung'ang'ana sana wapendwa. Kwa sababu gani? Hatujaweka kingdom, hatujaweka ufalme mbele. Tunaangalia mambo yetu. Tukikaa hivi tunatumia akili zetu zote kupanga ratiba ya maisha yetu, lakini hatujapanga ratiba ya ufalme wa Mungu uendaje. Jaribu tu kufanya zoezi. Jaribu kufanya zoezi. Weka hiki kitu kwenye matendo, halafu uone nini kitatokea. Kuanzia leo una uhitaji wako mwingi, si ndivyo? Una uhitaji mwingi, wenyewe wanataka kuolewa, wenyewe wanataka kuoa, wanataka kula, wanataka kuvaa, wengine wanataka sijui kupata school fees na mambo mengine. Yote hayo yasahau. Hebu anza kuangalia Mungu anataka nini. Sawa sawa. Kazi ya Mungu ili iende inahitaji nini? Na wewe kwenye nafasi yako unaweza ukafanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Anza tu, halafu utaona kitakachotokea. Utaona yale magumu uliyokuwa unayatafuta kwa shida yanakuja kwa wepesi, kwa sababu yanakuja kama ziada. Maisha yetu tumeyafanya yawe magumu sisi wenyewe, kwa sababu tunajaribu kupigana na ukuta. Kijana, unatumia akili nyingi kuandika proposal ya biashara yako. Ulishaandikaga proposal ya namna gani utawafikia watu at least 20 tu uwahubirie kwa mwaka huu. Watu 20 tu walete kwa Kristo, sio wengi, 20. Ulishawahi plan kwamba utafanyeje watu waje kwa Kristo? Tunaona wenzetu hapo wametumia nguvu zao zote, wameenda kule kwa nani kuongea na hawa vijana, wamewaleta. Hawa vijana nimeongea nao, wameniambia mambo ya ajabu sana. Ameambia baba, sikia, sisi sio wezi. Sio wezi, lakini tatizo tukimsogelea tu hivi mtu, ukimsogelea zaidi anakuita mwizi, hapo unaanza kukimbizwa. Anambia sisi sio wezi, kiasi kwamba hata ukienda kuomba kazi kwa mtu anaona kama mtamuibia. Lakini sisi sio wezi. Mmoja sasa mimi nataka niende VETA tu. Mwingine sasa mimi nataka niende garage tu. Mwingine sasa mimi nataka nianzishe sijui nini tu. Lakini sisi sio wezi, hatupendi kulala kule. Lakini ni nani atawafikia wale? Sisi tunajiangalia sie tu. Tunaangalia mambo yetu tu. Nile nini? Nivae nini? Plani mwaka huu nianzishe kitu gani? Nifanye. Ndio maana hakianzi. Kwa sababu gani? Umeanza vibaya. Njia ya kutokea wewe ndio unaingia. Muda mwingine unaanza unadhani ni mapepo. Oh, sijajua sina upako wa alfa. Shida sio upako wa alfa. Oh, mimi yani hapa nina upako wa alfa lakini omega ndo hamna kabisa. Nikianzisha mtaji umeisha. Sikiliza, issue sio upako wa omega. Ufalme wa Mungu unasemaje? Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mimi na mfano watu hapa ambao walikuwa wanakaa hapa wamekaa hapa wamekaa kaa tu hapa, hamna anachokifanya. Kila siku kesi haziishi. Kila siku kesi haziishi. Mimi leo nimekabwa, tunaombea kukabwa, kesho sasa nimeibiwa. Nimeibiwa, baba kesho jana nimefukuzwa na baba mwenye nyumba. Yani kesi ni series ya kesi, kesi, kesi. Kwa sababu gani? Mungu hayupo, uko nje ya kanuni. Ukimwangalia huyu mtu yani leo wiki hii anadili akili yake siku nzima mpaka Jumatano ijayo anashughulika tu na baba mwenye nyumba. Akimaliza baba mwenye nyumba anahamia swiki. Hakuna namna anaweza katuliza ufahamu. Hapa akasema hivi, nifanye nini nimzalie Bwana matunda ili niwe tawi linalozaa, nisafishwe nizidi kuzaa sana. Nifanye nini? Hakuna. Na ndio maana ukuta unawaza mume wangu mimi ananipiga makofi, unawaza makofi lakini tena makofi mengine. Yaani inakuwa ni series ya makofi. Kwa sababu gani? Kichwani mwako unawaza mume tu, hauwazi ufalme.
Waza ufalme, one makofi atakavyoondoka. Muda mwingine unamuitia Bwana leo na ushangaa kofi linakuja asubuhi yake. Kwa sababu gani? Sasa Mungu hayupo. Uko nje ya format. Uko nje ya mpango. Kingdom first. Lazima uweke kwanza ufalme wa Mungu kwanza na haki yake kwanza. Maisha yako je, yaangalie ufalme, alafu muone Bwana atakavyoonekana kwenye maisha yako. Yamkini kuna wengine tumejichelewesha sana kwenye maisha yetu. Angalia desire zetu sisi, ndoto zetu sisi ni ndoto za ubinafsi. Ndoto za ubinafsi. Na kama hii ndoto ulikuwa nayo ya kiubinafsi, ifute leo ili umuone Bwana kwenye maisha yako. Ndoto yani mimi. Yani leo unapiga baba, baba, naomba nitafsirie hii ndoto. Nini? Nimeota ninaingia kwenye gari, naendesha gari. Hivi hiyo ndoto ina maana gani? Na anafurahi kwa sababu anajua kabisa tafsiri ni kwamba Bwana atakupa nini? Gari. Ni ndoto zimekaa kaa kibinafsi binafsi fulani hivi. Siku hizi nitakuwa na mimi namsihi Bwana alete ndoto, yani ndoto zile za amsha amsha. Ndoto yani unakurupuliwa, unashangaa unakurupuliwa na simba, unakimbia, unapigwa makofi, una ile unaanguka, unanyanyuka, chui huyu hapa. Unakimbia mpaka unafika kwenye uwanja, unaanza kusema Bwana Yesu asifiwe, watu amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Ukija sasa kuuliza baba ina maana gani, nakwambia wewe nendaga kazini. Sababu gani? Kuna namna ndoto fulani watu wanaomba, hadi muda mwingine zinakuwa sio ndoto za Mungu. Umewaza kibinafsi sana siku nzima. Ukilala unaota uliyoyawaza. Ukija naambia Mungu haiwezekani hivi, Mungu ana maana gani? Nimeota mwaka huu wote nimeota naendesha gari na sijaendesha. Ambia sikiza, ulikuwa unajiroga tu mwenyewe. Mungu hakuwepo. Mungu hawezi ruhusu tunaota unaota unaendesha magari usiku. Tatizo na ninyi mnajua ukiosha unaendesha gari unajua kesho yake kuna gari. Unafanya kazi gani ya Mungu? Mchango wako kwenye ufalme wa Mungu ni upi? Mwingine ukija unaendesha gari, mwanaume anaambia ujiandae, utaajiriwa kwa dereva. Kwa sababu gani? Huwezi. Mungu hawezi enda kinyume na kanuni. Tunajichelewesha kwa sababu gani? Tunajiangalia sisi tu, tulale vipi, tuvae nini, tule nini. Hatutafuti ufalme wa Mungu na haki yake kwanza. Na ndio maana kuta mahangaiko ni mengi. Ukiangalia watu tunaishi kwa mahesabu. Lakini mpango wa Mungu ilikuwa sio tuishi kwa mahesabu. Mpango wa Mungu ilibidi tuwe tukamiliki, tukatawale na kutiisha, kwamba tuwe na utele. Ndio mpango wa Mungu. Alivyomuumba mwanadamu akasema huyu mwanadamu namuumba, kazi yake ni aende akamiliki vyote, kwa sababu aliviumba. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sasa kama ni mali ya Bwana, mwanadamu amemuumba kwa sura na mfano wake, ili yeye auvae mwili aende akavitawale vilivyoumbwa na Bwana, avimiliki na kuvitiisha. Vyo vya kwako. Nini maana ya kumiliki na kutawala na kutiisha? Ni kwamba ukitaka kununua daftari ulinunue pasipo mawazo. Ukitaka kununua peni ununue pasipo mawazo. Unaweza ukawa unaondoka hivi sasa, acha nitembee tembee hivi barabarani, halafu kirudi unasema au ngoja ninunue nguo hapa. Alafu unaporudi unasema au nipitie na sokoni. Kwa sababu gani? Hakuna mawazo. Kwa nini tunashindwa kumiliki na kutawala? Unakuta mtu mwingine, yani kama wewe unaandika bado bajeti, sabuni shilingi 150, unasema yani hapa, yani hela zako zimekaa kibajeti bajeti, bado hujamiliki na kutawala wewe. Kama kahela kako kote umeandika kwenye karatasi, utampa mtu hata soda na wakati hujaandika kwenye karatasi. Na utakuwa mchoyo, hujijui tu kama ni mchoyo. Kwa sababu gani? Budget umeshindwa kumiliki na nini? Na kutawala. Elimu hii kwa watu wa mataifa inaonekana ni upumbavu. Unapoongelea kwa habari ya kumiliki na kutawala, the way you can control the nature. Hiyo nature unaicontrol vipi? Una control vipi? Ni ukweli umevaa, ni ukweli tumevaa, lakini namna tunavyopata haya mavazi Mungu mwenyewe anajua.
Vile unavyo fight kuvaa hayo mavazi, Mungu anajua. Umeiangalia mara ya kwanza, inauzwa shilingi ngapi? Shilingi 700. Jamani, yani shilingi 10,000. Haya sawa, moja haya, anaondoka. Wiki ijayo tena anarudi pale pale, haijauzwa. Yani huyu Mungu ameniwekea. Unaangalia anasema. Wiki ya tatu tena unarudi unasema naomba nianze kutoa kidogo kidogo, hapa turuhusu. Jamani, haya basi sawa, haina shida. Yaani vazi mpaka uje ulichukua, umelipitia hapo dukani mara 20. Hiyo ni laana, uko chini ya laana ukiona unapita hivyo. Kwa sababu umeshindwa kuliko, hujamiliki bado lile. Anayemiliki akipita, shilingi ngapi? Funga, funga, funga. Hiyo nimeipenda, funga. Shilingi ngapi? Umeelewa nilichoongea? Hiyo hapo umeiona, shusha hiyo, inanitosha, funga. Ameshafunga, shilingi ngapi? Unauliza bei wakati ulishafanya nini? Ndio kumiliki na kutawala. Nataka nikufundishe maandiko yanasema nini. Kumiliki na kutawala ndio huko. Sio wewe unaanza kwanza. Mhudumie tu apite. Mhudumie aondoke ili umbane muuzaji vizuri. Kuna watu wana strategy. Akiingia una stop. Amhudumie, maliza naye kwanza. Umekaa kwenye duka toka saa 3 mpaka saa 6, unakomana mwenye duka tu. Yaani una fight uchukulie bei aliyonunulia yeye. Si maskini huo. Baada hapo anasema haleluya hosana. Ipi hiyo? Umeshindwa kumiliki na kutawala. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuweka vipaumbele. Kama ungeweka kipaumbele kwa Bwana, Bwana angekufanya yale kuwa ni ziada. Ziada ni nini? Abundantly, utele. Ndio maana ya ziada. Ndio pale utafika unasema mimi nahitaji hiyo gold. Unachukua unaning'iniza gold unayotaka. Lakini mimi napendaga hivi vyembamba vyembamba hivi ndio ninavipenda. No, ulienda na budget ya gramu 1. Usitudanganye hapa. Kwa sababu hauna nguvu ya kumiliki na kutawala. And this, hii ni Mungu ameachilia hii kwa sisi. Usipoielewa hii unaweza ukajiona labda umeokoka. Ni ukweli mbinguni utafika, lakini unaenda umechoka sana. Unafika mbinguni malaika za pole pole jamani, pole pole, dunia hii hadaa, walimwengu shujaa. Umefika huko hoi. Ama malaika akupiga kibao kimoja, ambia ulikuwa unaishi bila kanuni wewe, ndio maana umekuja una vumbi huko. Umekujaje hujasuka? Umeishi nje ya kanuni. Pigwa makofi huko. Mnapewa zamu ya kwenda kupika jikoni huko, kakate kuni. Kwa sababu gani? Umeshindwa kwenda kwenye kanuni. Kanuni zimewekwa wazi. Ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, mengine utazidishiwa. Ukizidishiwa, you don't struggle. Who struggle kwa sababu gani? Kanuni yake ya Mungu imekaa pale. Akili yako umeielekezea kwenye ufalme, mawazo yako unaelekezea kwenye ufalme, muda wako unautenga, unasema huu the prime time ni ya Mungu. Lazima Bwana akuzidishe. Lakini kwa sababu tunaenda kinyume, ndio maana tunahangaika. Unataka uende ukayafanya kwako, ukichoka kabisa ndio uje kwenye ibada. Na ndio maana ibada, unajua kwa nini ibada tunafanya jioni? Unadhania tutaki kufanya ibada saa 2 hapa? Utamkuta nani? Si nitabaki tu na koti langu hapa nazunguka kwenye madhabahu hapa. Ibada tuseme hivi kuanzia Jumatano, jamani leo Jumatano ibada itakuwa saa 2:30 asubuhi. Mtampata mtu hapa? Kwa sababu gani? Kwa sababu muda huo watu watakuwa wamejiwekeza kwenye mambo yao. Akishachoka sasa, muda huu ndio watu wameenda kulala, akili imeshafubaa, ndio unawaleta sasa. Basi ujazilize jazilize na la Mungu hapo. Hatuwezi kufanikiwa kwa staili hiyo. Lazima Mungu awe number 1. Ukiweka vipaumbele vyako ukamweka Mungu namba 1, wewe huwezi kuwa kawaida. Huwezi kuwa kawaida. Lakini kama usipoweka Mungu kwa namba 1, hiyo nguo utavaa, lakini upatikanaji wake ni wa kilaana laana. Kula utakula, lakini kula yake Ni ya kilaana laana, kwamba yani ni ya shida sana, kwa sababu sio mazidisho na sio kanuni. Haleluya wapendwa. Anyway, mara nyingi sana kanuni ukiwa unahubiri watu sio kwamba zinavutiaga sana. Haleluya. Lakini sasa kuna wengine tumechagua kusema Mungu alichosema tuseme. Lakini ningekuwa nasema niseme vile vitu ambavyo mnataka kuvisema, na mimi ningeanza kurudi kwenye barabara ya kuingia. Exit, mimi ndio naingia. Hapo ningepigiwa makofi sana. Kwamba wiki hii kama Bwana wangu aishivyo, wiki hii ni wiki ya kugeuzwa ratiba za maisha yako. Ni wiki ya kugeuzwa uchumi wako, unapinduliwa hivi. Utasikia watu, I receive, I connect. Hapo ndio nitaona hata mnakuja kuniwekea hapa. Mtakuja naona hata mnanirushia hapa, bwana mchungaji, ukitoka hapo ukanywe na maji. Lakini nakwambia ufalme wa Mungu kwanza. Nobody's connecting. Kwa sababu ni kama unaipeleka hukumu. Unaipeleka nini? Hukumu ambayo inakunyima muda. Inataka muda wako mzuri upeleke kwa Mungu kwanza. Wewe ni accountant, umesoma masuala ya fedha. Hapa kanisani hata ukuja kujitokeza kusema jamani, mimi shule yangu ni masuala ya fedha, mnipe nafasi niwasaidie. Hujaja. Wewe umesoma masuala ya marketing, unashindwa hata kuja kutangaza zile ibada zetu ni za juma ngapi, kwa hiyo na karibuni, hujaja. Umekaa na marketing yako alafu unatafuta kazi, ndio maana upati. Sio kama unaelewa. Itoe kwa Mungu kwanza. Sema mimi nimesomea masuala ya marketing, wacha nianze kufanya marketing ya huduma, watu wamjue Kristo, alafu uone kama hutapata kazi. Mimi nasomea uchumi, ngoja tusaidiane hapa. Tumsaidie mchungaji. Mimi sijasomea uchumi hapa mnaponiona. Sijasomea masuala ya uchumi. Lakini wewe ukija utanisaidia, mimi niwe nahubiri uchumi, wewe mwenzetu tusaidie pale, ujue tutafanyaje mambo yaende. Mwingine amesomea sijui nini, mwingine hiki, mwingine hiki. Sio vitu vyote ambako usomee. Kuna huyu Karini hapa sasa ananishuti mimi hapa. Hakusomea masuala ya production, sasa ameweza anashuti. Kwa nini asifanikiwe? Kwa nini asifanikiwe? Nakaja mapema kweli, na leo kanishangaza kweli, kampiga kitanzi mama mmoja alikuwa anataka kusumbua pale na mapepo, kamkamata hivi kamweka hivi, akatulia kimya, akasema yes. Kaweka usistadu pembeni. Kaweka usistadu pembeni. Alafu siku akiolewa unaanza kusema, he, huyu Mungu huyu, si yani kweli njia za Mungu hazichunguziki. Zinachunguzika na zinajulikana. Alimtumikia Bwana kwa moyo wake wote. Kwa hiyo usitafsiri maandiko vibaya. Wewe unaogopa kushika kwenye mapepo, muda wote umekuja umefunga jicho moja hivi. Unapanda tu ngazi. Haya. Lakini lazima wote tuhusike kwenye kazi ya Mungu. Wote lazima tuhusike. Lazima tufanye kazi ya ufalme. Halafu tumuone Bwana. Angalia, kuna waliokuja hapa kumhudumia mtu na kuna waliokuja kuhudumiwa. Unadhani ni nani atakayekaa kwenye shida muda wote? Aliyekuja kuhudumiwa atatoka amepona, lakini anayehudumu yeye ni mzima. Ndio tofauti yake. Sawa sawa. Na huyu ambaye anahudumu yeye atabaki kuwa mzima. Yule aliyetoka amepona akaenda kwenye mambo yake, tarajia atarudi tena. Akirudi tena ujue maji yamefika wapi. Sasa chagua kuwa mzima ama upone uhudumiwe, upone uhudumiwe, upone uhudumiwe. Chagua. Kama Mungu anataka kukuhudumia wewe, lazima wewe ukae kwenye mstari. Ufalme wa Mungu kwanza. Haleluya. Mwambie jirani, nisaidie kuhudumu. Mwambie jirani, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Mwambie kabisa, ufalme wa Mungu utekwa kwa nguvu.
Na wale wenye nguvu ndio wanaouteka. Ufahamu wako lazima uwe kwa Bwana. Akili yako iwe imzalie Bwana matunda. Kipawa chako kimzalie Bwana matunda. Mwambie elimu yako itakuwa ya hovyo kama haimzalii Bwana matunda. Kipawa chako kitakuwa cha hovyo kama humzalii Bwana matunda. Ndio wale ana degree lakini yuko hoi. Siwasemi wenye degree, lakini wapo wenye degree lakini wako kama shule ndio kila kitu. Mbona una degree afu uko hoi? Kwa nini una shule afu uko hoi? Lakini kama una Mungu huwezi chakaa. Kama una Mungu huwezi fanya nini? Huwezi chakaa. Mimi nilikuwa nasoma chuo fulani hivi, alafu mwalimu anayenifundisha darasani nimemwajiri. Alikuwa kwenye mazingira magumu sana. Alikuwa kwenye mazingira magumu yule mwalimu kweli kweli. Kwa sababu ananifundisha namna hii, alafu lecturer huyo. Alafu anamfundisha bosi wake. Kwa hata nikinyosha hivi kidogo, yeah, yes, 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 kwamba yani lazima upewe namba moja useme. Maana usiponipa ninyoshe, ukitoka hapo tena alikuwa anaingia shift ya jioni, ninaporudi mimi kule unaingia kusign na punch in tena pale, na mimi ndio bosi wako nakaa, nitakuita pale, nitakuuliza. Mimi pale nilipokuwa nanyosha mkono uliniona hukuniona? Linakuwa ni kosa la kiufundi. Haleluya. Lakini kipindi hicho sina degree, nimemwajiri anayenifundisha. Swala sio kuwa na degree, swala sio kuwa lecturer, swala ni ufalme wa Mungu kwanza, ili mambo mengine yatafanywa nini? Yatazidishwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mmoja anaweza akauliza kama wale Mafarisayo akauliza, tufanye nini? Haleluya. Mchungaji, tufanye nini? Umetuambia tumekuelewa, tufanye nini? Nenda kageuze ratiba yako kuanzia leo. La kwanza, ratiba yako kaigeuze kuanzia. La pili, kageuze vipaumbele vyako kuanzia leo. Sawa sawa. Kageuze ratiba yako namba 1. Namba 2, kageuze vipaumbele vyako kuanzia leo. Sawa sawa. Namba 3, kajitathmini una nini na hicho ulicho nacho kitanufaisha nini ufalme. Namba 3, jitathmini una nini, kama ni elimu, kama ni kipawa, karama, akili. Unajua kuna watu wana akili na wanajijua wana akili. Kama wajinga, kuna wengine wajinga wajua mimi mjinga, lakini basi tu mavazi yananisitiri. Lakini nenda kajitathmini una nini na hicho ulicho nacho kitakuwa na manufaa gani kwenye ufalme. Sasa kama naandika utasema hivi, kama naandika utasema hivi, nikiyafanya haya nitakuwa kama mti, nikiyafanya haya nitakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Nikiyafanya haya nitakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Ya vijito vya maji. Lakini pia nitakuwa kama tawi linalozaa.
Lakini pia nitakuwa kama tawi linalozaa. Hivyo nitasafishwa ili nizidi kuzaa sana. La nne, niyatimize mapenzi ya Baba. Alafu unaandika mapenzi ya Baba ni, mojawapo ya mapenzi ya Baba ni utakatifu, kumcha Mungu, namba mbili, ama uchaji wa Mungu, kumcha Mungu, utakatifu, kumcha Mungu, kumtolea Baba ibada au kumtolea Mungu ibada. Ukiyafanya hayo unakuwa moja kwa moja umeelekeza mapenzi ya Mungu kwanza, alafu mengine afanye nini? Yafuate. Sawa sawa? Sawa sawa. Lakini hili naomba uliandikie ile ta ta ta, sio anafanyaga hivi hivi hivi. NB, andika NB. Hiyo nadhani inaweza kuwa na muhimu zaidi. Yani pasa nijue ya kuwa, yani pasa nijue ya kuwa natakiwa niairishe ratiba zangu zote kwa ajili ya ratiba moja ya Mungu. Nataka hili sio utaliandika vipi, lakini nataka nisisitize sana kwa kanisa. Kama tutafika kipindi ambacho tutagoma kuajiriwa sehemu ama mkoa fulani kwa sababu huna mahali pa kuabudia, tukifika huko tutakuwa watu wa ajabu sana mbele ya kiti cha enzi. Haleluya. Niwape mfano, nataka nitoe testimony mbili tu za watu nadhani yamkini walishatoa testimony zao. Mtu mmoja alikuja kuniambia juzi. No. Mwaka huu mwanzoni, mwezi wa kwanza na wa pili hapa katikati. Akaniambia, mchungaji, ninaumia ndani yangu kwa sababu nashindwa kuhudhuria ibada. Kazi niliyoipata hainipi ruhusa ya kuhudhuria ibada ya Jumapili wala ibada ya Jumatano. Nifanyeje? Nilimjibu, acha kazi. Acha kazi ili uweze kuhudhuria ibada. Tukija kwenye akili za wanadamu na system ya ulimwengu huu, ukiwaambia hivyo ndugu zako watamtukana huyo mchungaji, wataita kikao cha kumtukana huyo mchungaji aliyesema mwanetu aache kazi kwa ajili ya ibada. Alafu nikamwambia njoo. Akafunga safari akaja mpaka Mbutu. Nikamwambia nenda kamwambie bosi wako ninahitaji siku mbili za ibada, ukishindwa kunipa hizo siku mbili kazi bora niache. Akaondoka akaenda kumwambia bosi wake ya kwamba nahitaji siku mbili, ya Jumatano na siku ya Jumapili kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kama itashindikana hii kazi bora basi. Sasa kuweka story iwe fupi, mpaka hivi ninavyokuambia aliruhusiwa na saizi anapewa hadi nauli ya kwenda kazini na kurudi kazini, na mambo mengine mengi yameongezeka, wakati muda wa kuhudhuria kazini umepunguzwa, mambo ya the promotions zimeongezeka. Hiyo ndio bottom line, hiyo ndio mwisho wake, lakini ilienda kama hivyo. Yaani kipindi yule bosi ameachilia muda, amekubali, sasa basi, japo alikataa, baadaye akasema hivi kama ndivyo basi sawa nitakupa. Amempa muda wa siku mbili na bado amempa na promotion. Aliyempromote ni nani unadhani hapa? Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, mengine unafanya nini? Unazidishiwa. Na hata anapokuja sasa ukimwangalia unaona ametakata. Unajua kuna namna ukikaa na Mungu, Mungu anakutakatisha.
Wapendwa, kutakatishwa kwa Mungu ni zaidi ya sabuni yoyote, ni zaidi ya nini na nini na nini. Mungu akiamua kukutakatisha na yatakatisha maisha yako forever. Mwingine yuko hapa hapa, sitaki kumtaja lakini mnamuona na namjua, ngoja nisimwangalie, niangalie huko. Na hivi hivi akaondoka akaenda huko Geita kufanya kazi. Amefika kule amefanya, kaambia wewe sikiliza, huko unakoenda kufanya kazi hakuna Mungu. Ajenda ilikuwa ni nini? Hakuna Mungu. Nikamwambia mimi si babako. Akamwambia ndio. Akamwambia fungasha vilago kesho rudi hapa. Akamwambia ndio baba. Kesho yake akafungasha vilago na kula alikokuwa alienda kujishikiza mahali. Yaani sio kwamba ndio ajira, kajishikiza kwenye kona fulani. Baba, nimekuja huku Geita kujishikiza. Akamwambia mwanangu, umeshindwa pa kujishikizia huku mjini, mpaka ukajishikizie Geita. Panda gari rudi mjini. Kwa sababu ya utii akapanda nini? Akapanda gari akarudi mjini. Ila amefika tu mjini pap, kwani alichukua hata muda. Hapo hapo akaajiriwa. Tena ameajiriwa serikalini. Tena kitengo cha maana kweli, na anapewa heshima kweli. Na saizi asafiri kwa basi, anasafiri kwa ndege tu. Alafu ana CPA pia. Mmeshamjua eh? Kwa sababu pia CPA hazipatikani kirahisi. Kila mmoja ana CPA lakini hajamaliza mtihani. CPA nyingi hajamaliza mitihani. Yule pale ni Lona, simama, pungia mkono, pungia wananchi. Lakini mpaka namwambia fungasha, ondoka, rudi na kutaka urudi huku. Na siku hiyo anafungasha, analitii neno la Mungu. Kama singetii, sasa tungekuta labda yuko Geita huko vumbi tayari. Na ile kwenda tu na kurudi tu, kurudi tu hapa pia tulikuwa ni mshike mshike hapa. Tayari mapepo alishamuingia. Sasa hizi hapo unaona hana hata kapepo kamoja, na maisha yanaenda na yuko vizuri na mambo mengine yanaendelea. Ufalme wa Mungu kwanza. Mengine utafanya nini? Utazidishiwa. Usikubali kwenda mahali ambapo unaenda kubadilisha format ya Mungu. Yaani ulikuwa una Mungu alafu unaenda mahali hapo unamwacha Mungu. Yaani Mungu hayupo. Ni bora uache vyote ubaki kwa Mungu. Yaani kuliko kuwa na kazi mahali pasipo na Mungu ama mahali panapokutenga na Mungu, ni bora ubaki bila kazi lakini mahali penye Mungu. Mtasema mchungaji anaongea sijui nini. Sio mimi. Daudi alisema na nifanyike bawabu katika nyumba yako Bwana, kuliko kuishi magorofani na nani? Na wadhalimu. Kaa kwenye mpango wa Mungu. Mwambie jirani, kaa kwenye mpango wa Mungu. Mwambie Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Mwambie, mwangalie, mwambie jirani, niangalie vizuri. Ukilishika hili la leo, tukionana hapa mwakani siku ya leo, hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Mwambie jirani, ukilishika hili leo ukaamua kulifanyia kazi, mwakani tutakapoonana siku kama ya leo mahali hapa, hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Umeshaonaga zile picha ukiangalia hivi unakuta zamani ulikuwa kama ndio, yani kama ndio umetoka kwenye uzee umekuja kwenye ujana. Ushaona hizo picha? Eh? Ushaona hizo picha eh? Na kuna picha yani ujue hapo ulikuwa hauna Mungu na saizi una Mungu. Ndio inavyokuwa. Kuna picha moja nilikuwa natania na mdogo wangu yule pale Jose.
Juzi hapa nimeiokota picha moja sehemu tumepiga naye hivi. Yeye kavaa suti na mimi nimevaa na suruali yangu imeshuka kule. Yaani Tanzania mchungaji katoka kukamata msukule sehemu. Jamaa yuko choka mbaya amekaa namna hii. Na mimi nimetuna, lakini nikiangalia suruali yangu, mimi na Ima wote tunashona suruali hiyo hiyo mbili zinatutosha wote. Nikamwandikia ni juzi tu nikamwambia mchungaji katoka kukamata msukule boko huko bonyokwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukijiangalia picha za sasa na ukijiangalia na picha ya zamani unajiona sasa ni bora kuliko zamani, na wakati saa hizi ndio miaka imeenda kuliko kipindi kile. Ujue kutoka utukufu hadi utukufu. Lakini ukienda vice versa utakuta yani ulivyokuwa na miaka yani ulikuwa kabinti, yani anasema jamani Mungu nirudishe kule. Unaandika ile status yako, Mungu nirudishe kule. Wenzako watasema Mungu usiturudishe kule. Wewe unataka urudi wapi? Kwa sababu kule ulikuwa unaonekana kabinti, sasa unakuwa umechakaa. Ujue uko nje ya utaratibu. Halo. Lakini ukiangalia picha yako ukiona huku ndio umeng'aa kuliko kule, ujue kuna mahali unaishi kwenye utaratibu wa Mungu. Bwana akutengeneze kwa upya kwa jina la Yesu. Haleluya. Chukua hatua kuanzia leo. Haleluya. Mwambie jirani yako, chukua hatua kuanzia leo. Somo hili la leo usilisikie tu, kalifanyie kazi. Mwambie jirani mwingine, sema somo la leo lifanyie kazi, utastawi. Mungu akubariki sana. Natarajia kuona watu wakifanyia kazi. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako miwili. Shika sadaka yako njema kwa Bwana.